Magufuli alivunja jiji la Dar es Salaam. Sehemu ya manufaa au kunufaika kwetu sisi wakazi au wananchi wa manispaa ya Ubungo, tuna kiwanda cha Chibuku ambacho kilisimama uwekezaji, lakini kupitia kwa waheshimiwa wabunge wetu hawa wawili, Mheshimiwa Mtemvu pamoja na Kitila Mkumbo ambaye ndo waziri wa uwekezaji. Sasa ni jukumu letu sisi madiwani kwenda kusimama nao pamoja kuhakikisha kiwanda kinafanya kazi. Lakini eneo la pili ni kituo kipya cha mabasi cha Magufuli hapa Mbezi Luis. Na Rais Magufuli alieleza wazi kwa nini amezindua ile stendi na akaeleza kwa nini stendi imepewa jina lake. Lakini mwisho waziri mwenye dhamana akaambiwa amejichongea, ya kwamba kwanza anahitaji kusimama katika ile ndoto yake kuona wafanyabiashara wadogo wakifanya kazi kwa utulivu, si watu wenye uwezo mkubwa. Nasi kama sehemu ya madiwani, sehemu ya halmashauri hii ya manispaa ya Ubungo, tunakwenda kuyasimamia kwa vitendo. Ingawa baada ya kauli ya rais wapo ambao walikuwa sasa wameanza kujipotosha, ila lazima mheshimiwa mbunge tuseme na Watanzania wajue, Rais Magufuli aliagiza uwekwe utaratibu mzuri kwa wafanyabiashara wadogo wakiwemo wamachinga, mama lishe, baba lishe, pamoja na kuwepo hoteli za kisasa kwenye lile eneo la stendi. Lakini abiria ambaye atakuwa anahitaji chakula cha mama ntilie akitoka kwenye kibanda atakula wali wa Bukujero.
Sahihi.
Lakini wapo baada ya lile agizo waliona kwamba ni sehemu ya kuvamia. Sasa wakawa wanapambana na sehemu ya vyombo vya ulinzi, kwa sababu huwezi kuruhusu kila jambo lina utaratibu. Sasa unakwenda wewe machinga mpaka barabarani, hilo basi litatoka vipi? Kwa hatua hii ni kwamba sisi kama madiwani pamoja na waheshimiwa wabunge wetu, na wajibu wetu sasa kwenda kukaa na wataalamu wetu kupitia ofisi ya mkurugenzi wetu wa manispaa yetu ya Ubungo, dada yetu Beatrice, ambaye kwa kweli amekuwa akifanya kazi hii kwa uweledi mkubwa sana, kuhakikisha tunaweka mazingira yaliyokuwa sahihi ili twende tukaakisi ile shilingi bilioni 50 ambayo imewekezwa kwenye ule mradi. Tunazungumza na haya ndio ukweli halisi. Mfumo wowote bila kuwa una utaratibu, hiyo ni sawasawa na vurugu. Nasi kama madiwani hatuwezi kwenda tunashuhudia vurugu. Ni lazima tukaweke utaratibu ili wananchi wetu wa manispaa ya Ubungo pamoja na maeneo mengine ya mkoa wetu wa Dar es Salaam waweze kupata huduma inayostahiki katika yale maeneo. Lakini jambo la pili ambalo ni muhimu, sisi watu wa manispaa ya Ubungo kwa mwaka wa fedha 2020 2021 sehemu ya own source yetu, yani mapato yetu ya ndani, ilikuwa ni kukusanya shilingi bilioni 18. Tukijumlisha na fedha inayotoka serikali kuu zaidi ya bilioni 54, ina maana kwa ujumla wetu huu sasa tukajikuta ya kwamba tunakwenda kutafuta vyanzo vipya vya mapato. Lakini hatua ya Rais Magufuli kutupa sehemu ya uwekezaji hii kama ni sehemu ya vyanzo vyetu vya mapato kwa manispaa yetu ya Ubungo, tunapenda kuwaambia Watanzania ya kwamba Ubungo hii chini ya mkurugenzi Beatrice Dominic, chini ya mkuu wa wilaya kaka yetu Kisare Makori, chini ya wabunge wetu Issa Mtemvu pamoja na Profesa Kitila Mkumbo, pamoja na baraza zima la madiwani chini ya Meya Nyaigesha, ni kwamba tunaiona Ubungo kwa mwaka ujao wa fedha ambao tunakwenda nao itakwenda kuwa na kasi ya maendeleo ya kisasa zaidi kuliko ilivyokuwa awali. Kubwa tunaamini katika ushirikiano wa pamoja. Wananchi wahakikishe ya kwamba wanatimiza wajibu wao. Ina maana wajibu wa kwanza wa mwananchi kuwa mlinzi wa ile mali ya serikali, lakini eneo la pili kuhakikisha unalipa kodi ya serikali, ili sisi kama sehemu ya watunga sheria hizi ndogo ndogo kwa ngazi ya halmashauri tuwe tuna uwezo wa kusimama na kuweza kusukuma kwa haraka kwa kushirikiana na wataalamu, haya maendeleo yanakwenda kwa kasi zaidi ile inayokusudiwa. Kubwa ni hayo, lakini tunaamini kabisa manispaa yetu ya Ubungo, Mheshimiwa Mbunge, inaweza ikawa kwa miaka miwili au mitatu chini ya usimamizi wa hawa wataalamu wetu, hasa zaidi yetu Beatrice, inaweza ikawa na sisi tukaingia kwenye rekodi ya kuwa jiji ndani ya jiji. Maana hayo lazima tuyaseme, tunaamini hilo. Kwa tunaomba mtufikishie ujumbe huu. Kwa kweli Tumefurahi Mheshimiwa Mbunge, umetoa sauti, rais amesikia kilio chako. Ametoa kule Profesa Kitila kuhusu nini soko la Mabibo, rais amesikia. Mungu atupe nini sisi watu wa manispaa ya Ubungo? Na inaweza ikawa katika Tanzania hii sisi ni manispaa pekee ambayo Rais Magufuli ametuangalia kwa jicho la pekee. Sisi kwetu tunasema asante Rais Magufuli, asanteni wa Tanzania. Daima tuendelee tutimize wajibu wetu, tulipe kodi, tukate leseni za biashara, tufuate utaratibu kwenye maeneo ambayo sasa tunatengewa na halmashauri ili tuweze kutimiza ile ndoto ya Rais Magufuli ya kuona Tanzania ambayo yenye kasi ya maendeleo ikiwa iko salama na
Eyo, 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 mko poa wa Tanzania na wana East Africa na dunia nzima. Naitwa Haji Adam, Baba Haji, Sharukani wa filamu za Kitanzania. Unaitazama Foxe TV. Karibu sana, usiache kuendelea na hii TV. Ni nzuri kwa habari mubashara. Karibuni sana.